Rais mwenye uwezo mkubwa, rais anayejali wanyonge, rais anayetetea Wanashinyanga na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, tunayo furaha kubwa leo, na ndiyo maana tunaita Samia Day, kwa sababu hatuna cha kumpa zaidi ya kumwenzi kwa mazuri aliyoyafanya kwenye nchi hii na kwetu Shinyanga. Ninapozungumza leo, tulikuwa hatutarajii wananchi wa Shinyanga, nikiwemo na mimi, tutapata hospitali kubwa Mwawaza, ambayo tulikuwa tunahangaika muda fulani, tukipata matatizo ya maradhi ni lazima tuende Mwanza. Daktari Samia amemaliza hiyo. Makofi mengi kwa daktari. Tulikuwa hatutarajii tutapata uwanja wa ndege wa kisasa. Leo Wanashinyanga ni mashahidi. Ukienda Ibadakuli, hata ndege tuliyokuwa tunaruka nayo leo imetua kwenye uwanja huo. Makofi mengi kwa Daktari Samia. Tukienda ni mambo mengi, tukienda kwenye ajira kwa awamu ya sita, katika kuajiri watumishi na wafanyakazi, awamu ya sita imefanya vizuri na imeajiri kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo nikizungumza ni mambo mengi yamefanyika. Tuna sababu ya leo kushindanisha, kufanya utamaduni wetu, maana yake tunayashangilia mazuri, na mama yetu tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema ili aendelee kulitumikia taifa hili, kwa sababu maendeleo anayashusha kama mvua. Na Shinyanga tunasema kila kijiji kimefikiwa, kila kitongoji kimefikiwa. Ukienda kwenye maji, ukienda kwenye reli ya mwendo kasi, wote Wanashinyanga ni mashahidi. Tunaenda kupata station yenye kiwango, na hiyo reli tunapoizungumza inajengwa kwa mapato ya ndani. Piga makofi kwa Daktari Samia. Leo na mengine mengi tu. Leo anakuja mtu mmoja anajitoa ufahamu, anaanza kumtukana rais, anatukana serikali, unaanza kumshangaa. Barabara aliyopita Daktari Samia Suluhu Hassan ameijenga, amepanua demokrasia. Wameambiwa fanyeni mikutano yenu, mhubiri amani, lakini hawa watu wana msimu wao. Tena ni chama mnachokijua kimoja tu, wana msimu wao. Acheni wagombane wenyewe. Sisi Wanashinyanga tunawaambia, sisi na Samia, sisi na Katambi, sisi na Chama cha Mapinduzi.
Niwakumbushe Shinyanga kwamba hapa wakati tunaingia madarakani katika kipindi cha miaka 4 iliyopita na sasa tunaelekea 5, hospitali yetu pale ya rufaa ilikuwa haijakamilika. Tumeikamilisha, japo kuna maeneo ambayo tunaendelea kufanyia kazi. Zaidi ya fedha nyingi bilioni 7.5 tumeweka pale. Tumeboresha sekta ya afya, hospitali yetu ya mkoa tumeweka milioni 3 pale. Mmeona jinsi ilivyo nzuri, mpaka kipindi kile cha mwisho wale watoto wa mjomba wale walienda pale wakazani ile ni hoteli, wakaenda kuulizia vyumba wakaambiwa hii ni hospitali ya mkoa. Kwa hiyo hicho chama hakijui hata maendeleo yanayoendelea. Lakini pia tumejenga vituo vya afya. Kipo ambacho tutajenga Ibadakuli na pesa zinaingia mwezi huu ambazo tutaenda kujenga kituo cha afya. Kuna kituo cha afya hii hapa tumejenga kwa milioni 500, tumewapelekea na ambulance. Tumepokea ambulance zaidi ya 4 katika kipindi hiki cha miaka 4 ya dhahabu ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Katambi. Ndio maana tunasema leo ni siku ya maendeleo, kwa sababu tuna kila sababu ya kujivunia uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kujivunia uongozi wa mimi mbunge wenu ambaye amenishauri, na kwa pamoja kwa ushirikiano wenu tumefanikiwa kuyafanya hayo mengi tuliyoyafanya. Lakini pia kwenye sekta ya afya zipo zahanati kwenye kata zetu ambazo zilikuwa zinaahidiwa hazikuwahi kujengwa. Tumejenga zahanati sasa kwa idadi ya ukamilifu zaidi ya 9. Lakini pia tunaendelea kufanya maboresho kwenye sekta ya afya, ikiwemo hospitali yetu ya Mwawaza. Tuna fedha tayari, tunaenda kukamilisha pale kuweka lami kutoka pale Ndala Masekelo mwisho wa lami kwenda mpaka kwenye hospitali yetu ya rufaa.
Tumeshatangaza tenda na tayari mkandarasi uko mbioni kupatikana, ili feasibility ya awali iliyofanyika stadi na yeye kuja kukamilisha ile lami pale. Kwa hiyo asiwadanganye mtu, tunaenda kumaliza lami kujenga kwenye eneo ile, na kwa sababu ya fedha ambazo tumezipata tunaangalia kama tutaamua kupeleka, tutapeleka mpaka Mwawaza, lakini kuna maeneo ya kata nyingine pia ni kipaumbele. Nataka tupeleke lami, tusiishie mjini peke yake. Na mjini maboresho ya lami umeona tumejenga maeneo mbalimbali pale, barabara ya BP tumejenga maeneo mbalimbali mpaka kule pale Empire tumejenga lami, lakini tumeboresha barabara zetu kwa kiwango cha madaraja, maeneo ambayo yalikuwa hayapitiki. Daraja la Iweliangula milioni nakumbuka milioni zaidi ya 400 tumejenga kutoka pale Uzogole kwenda Iweliangula. Tumejenga daraja jingine la kutoka Chamaguha kwenda Kitangili pale tumejenga daraja kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 419. Lakini pia tumejenga maeneo mbalimbali, Kambarage tumeiunganisha na Ndala, pale Old Shinyanga tumeunganisha na Mwawaza kwa daraja yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ujumla wake. Tumeendelea kuboresha miundombinu katika jimbo letu. Mtakumbuka wakati naomba kura hapa tulikuwa tumeseti eneo pale na mlijaa kama mlivyojaa leo, tukawaahidi pale wakati huo tukiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli na Dr. Samia akapita kuomba kura hapa wakiwa makamu wa rais na rais wakati huo, wote tukawachagua na tukawapigia kura za ndio. Mama ameingia madarakani baada ya janga lile, na Mwenyezi Mungu amwalaze roho yake mahali pema peponi. Mama Samia alisema kazi inaendelea katika miradi yote ya Shinyanga, hata ile mipya leo tumeikamilisha. Katika sekta hiyo ya afya ukiacha miundombinu, barabara nilizowaeleza, tumejenga pia kiwanja chetu cha ndege. Kwa mara ya kwanza kile kiwanja kilikuwa kinaidiwa, tulipata bilioni 49, tumejenga uwanja wa ndege Ibadakuli. Sasa hivi runway iko tayari, ndege zinatua na kupaa. Lakini pia tunaweka taa ambazo tayari wanaanza kufunga kwa agizo la waziri mkuu ambaye alikuja ndio wa kwanza kuzindua ule uwanja, alitua akaenda Simiyu, na mimi siku hiyo tukaondoka naye kwenye uwanja ule kuzindua, nikaenda naye Dar es Salaam. Nimerudi kwa mara ya pili, tumeshuka na ndege ya kisasa chopa Eurocopter. Leo kwenye uwanja wetu unafanya kazi, tumebakiza jengo la abiria. Sasa hivi tuna bilioni 49, tutafika bilioni 52. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu. Uwanja wetu uko tayari. Machinjio ambayo ilikuwa ni kilio cha wananchi wa Shinyanga ilikuwa limebaki gofu, nimekamilisha kwa milioni 6 pale, bilioni 5, lakini ufanisi wake ulikuwa bilioni 7. Kuna mambo yalitokea hapo, hayo ni ya kiutawala, yatashughulikiwa, lakini machinjio inafanya kazi. Tumefanya upimaji wa ardhi, tulichukua fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 Wizara ya Ardhi, na awamu ya pili tukachukua fedha tena. Tumefanya upimaji, upangaji na urasimishaji makazi. Wapo watu ambao wamepata hati, tunaendelea na zoezi hilo. Lakini pia kwenye maeneo hayo ya miundombinu, mnafahamu kuna masoko yetu, soko letu pale la Mitumbani tuliweka milioni 500 pale mpaka milioni 600. Tumefanya maboresho, watu wetu wasipate shida, wasifanye biashara kwenye mvua na jua. Tumetengeneza soko la matunda pale mnara wa Voda karibu na ofisi za CCM. Tumejenga soko jingine la Ibinzamata kule milioni 600. Tumefanya maboresho ya maeneo ya kupumzikia kwa zaidi ya shilingi milioni 200. Ndugu zangu, Shinyanga ya zamani huwezi ukailinganisha na Shinyanga ya sasa. Uwekezaji pia tumeona ujenzi wa hoteli umeongezeka, tunaendelea kugawa viwanja, tunawaita wawekezaji. Tumekuwa sasa na maeneo ambayo watu wanajenga hoteli, wanakuja kwa ajili ya uwekezaji. Tunataka Shinyanga ibadilike ili mzunguko wa pesa uongezeke. Kwenye sekta ya elimu, katika kipindi changu tu hiki cha mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan, mama alinipa pesa zaidi ya milioni 10.3. Tumejenga shule za msingi na sekondari mpya katika kipindi cha miaka 5 ya dhahabu ya Dr. Samia na Katambi na madiwani wetu pamoja na wenyeviti wa mitaa. Tumejenga shule hizo. Moja ya shule kielelezo ni shule ya mfano yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3, ambapo katika ujenzi wake kukamilika itakuwa bilioni 4, na leo wanafanya mahafali pale. Tumejenga shule nyingine za sekondari kwenye maeneo mbalimbali, Ngokoro na maeneo ya kata za Ndembezi na maeneo mengine mnafahamu. Tumejenga Kizumbi, tumejenga maeneo mengine, tumejenga madarasa, tumeboresha vyoo vya watoto wetu. Mbunge leo nimezunguka, nimegawa katika makata zote. Walikuwa wanajiuliza kwa nini Nimelazimika kuzunguka na helikopta leo ili nifike kata zetu zote 17, na nimepita na mwenyekiti wangu aone maendeleo tuliyofanya na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumezunguka katika kata 17, tumefanikiwa kupita kata 13. Nimebakiza kiporo nyingine, nitakuja tena kwa mfumo ule ule ili kuambia maendeleo tuliyofanya, lakini leo nimefanya zoezi pia la kugawa pesa za maendeleo kwenye kata zetu. Pesa hizi wapo ambao zahanati zilikuwa zijaezekwa, nimewapa hela ya mabati waezeke. Kuna maeneo ambayo tutapeleka nondo, tumepeleka. Maeneo ambayo walihitaji simenti, nimepeleka. Waulizeni kata zetu zote 17 za jimbo la Shinyanga, ndio kazi kubwa iliyofanyika leo. Lakini sambamba na hilo pia nafahamu kwenye sekta ya elimu tumeboresha. Shinyanga ile shule ya sekondari ilikuwa na kidato cha 4, sasa inaenda mpaka kidato cha 5 kwa milioni 500. Pale shule ya Lajani ilikuwa inaishia kidato cha 4, tumeboresha na kuisogeza kufikia kidato cha 6, milioni 600 ziko pale mpaka itafika milioni 700 maboresho ya ujenzi wa mabweni. Kwa hiyo hii tunataka Shinyanga kwenye sekta ya elimu tuwe viongozi pia. Kwenye sekta ya elimu Shinyanga tulikuwa hatuna chuo kikuu. Leo nawaambia tulikuwa tuna chuo pale Shikizi, chuo cha ushirika Moshi. Nimemwomba Dr. Samia Suluhu Hassan pesa, na kwenye ahadi yangu siku naomba kura pale, mnakumbuka. Dr. Samia kwa mapenzi ya dhati alinipa fedha dola za Kimarekani 500,000, tukawapa chuo cha ushirika Moshi wajenge pale, ambayo ni sawa na shilingi bilioni 11. Tunajenga jengo la utawala na mabweni na wanafunzi watafika 5,000. Maana yake tutapata pia pesa kutoka bodi ya mikopo. Tumeongeza chuo kingine cha serikali za mitaa pale jengo la Shireku wanakaa pale, lakini mkurugenzi ameshatoa pia kiwanja tulipomwambia watajenga hapa, na chuo cha serikali za mitaa kitabaki Shinyanga. Uzuri wa chuo ni kwamba kwanza tutapata elimu, lakini pili tutapata watu ambao wana uwezo wa kifedha, wale walimu. Tatu ni kwamba hao wanafunzi wanaokuja kusoma zaidi ya 3,000 tunawaingiza kwenye mzunguko wa pesa Shinyanga. Wanafunzi hao wataenda wanunue, kama ni mitumba watanunua, mama atapata hela. Wataenda huko, wataingia kwenye ngoma za jadi, kama kuna kiingilio watalipa. Hao watu wetu wasanii watapata hela. Wataenda kusuka kwa kina mama, akisuka ataacha hela. Atapanda bodaboda anaenda disco, disco wa bodaboda atapata hela, wa disco atapata kiingilio, na yule kwenye vinywaji vile na penyewe atapata hela. Uongo kweli? Lakini pia na vijana wengine hao watapata michepuko. Ila mwache michepuko sasa, wala sio hapa, au sio? Shinyanga wewe! Wewe tunataka kuiboresha Shinyanga, kuipeleka kwenye maendeleo ya kasi. Na kasi hii ya Katambi na Dr. Samia ndio hayo ambayo tumewaeleza. Kwa kwenye sekta ya elimu tunaendelea pia, tutakuwa na chuo kingine cha elimu ya sayansi na tiba pale Kolandoto tumewasaidia, na nataka kuwapelekea lami mpaka pale hospitali.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya, na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.